Bana, nimekusogezea visanga vya DC wa Instagram Mwijaku, na hii ni mara baada ya kufika kwao. Nilikusogezea namna ambavyo yeye alidiriki kumwambia baba yake umepoa, kama ambavyo amekuwa akiwafanyia baadhi ya wasanii na watu mashuhuri ambao amekutana nao huku mjini, na ilitafsiriwa kwa kila mmoja kwa namna ambavyo ilitafsiri, lakini wengi walionyesha kupendezwa na kile ambacho kinaonekana Mwijaku kuishi vizuri na familia yake. Hili ni tukio lingine la yeye kusifia magari kutoka nyumbani kwao. Nimekusogezea hapa kupitia SamMisago TV, na naamini pia hili litakuwa ni dongo kwa baadhi ya wasanii. Hakuweka hivi hivi tu, anamwambia mnaenda vipi majumbani kwenu, mnaenda na magari ya namna gani? Mshuhudie hapa DC wa Instagram, alafu tuandikie comment yako hapo, unahisi hili dongo lilikuwa lina mlenga nani hasa? Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Hii ni SamMisago TV, hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu. Pakua application ya Faras pia uendelee kufurahia ofa tofauti tofauti, lakini usafiri salama, bei rahisi kabisa wa kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hii ni application ya usafiri wa mtandaoni. Download sasa hivi, utanishukuru baadaye.
Kwa wazazi wako ulipozaliwa mnaendaga na usafiri gani? Geuka hivi ya umuridi. Huyu ni kakaangu. Geuka hivi tuonyeshe ndinga. Geuka hivi. Tusichukuliane poa. DM hilo. DM hilo. Mkienda kwenu mnaendaje? Njoo, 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 njoo. Hii ni gari ya mamangu. Hii ni gari ya mamangu na huyu ndio alomnunulia kakaangu. Huyu ndio alomnunulia kakaangu. Hii ni gari ya mamangu. Huyu mnyama, huyu Mpoki swaiba wangu amekuja kuijulia familia yangu Mpoki. Watu mnamjua Mpoki. Mpoki, njoo mara moja. Njoo mara moja, njoo mara moja Mpoki, njoo mara moja. Mpoki huyu hapa. Njoo mara moja. Nilikuwa nawauliza hapa Watanzania wakienda kwa wazazi wao wanaenda na usafiri gani? Hii nimwambia ni gari ya mamangu.
Hii ya bi mkubwa bwana nimeiona.
Ya babangu, hii ya kakaangu mkubwa.
Eh.
Hii, alafu hii mnyama huyu wa Mpoki. Sasa nilikuwa nahoji hivi. Wao wakienda kwa wazazi wao, maana tupo da tuko wengi.
Eh.
Mkifika kwa wazazi wenu huwa mnapiga picha tuone wazazi wenu wanakaa wapi?
Wakienda kwa wazazi wao wanaendaga na madeni.
Au ukienda kule wewe unaenda kuomba doa kwa mzazi wako. Upeleke chochote tuonyeshe mzazi wako anakaa wapi ama sivyo?
Lakini pia unaweza usende na magari ile ukapeleka dua kwamba bi mkubwa nimekuja au baba nimekuja naishi vizuri, ila kumbuka usilewe sana, una siri za watu wewe.
Dua.
Ukilewa unatoa siri.
Kabisa. Umenena. Taje huyu Mpoki. Na hapa nipo home kwa wazazi. Eli, Mlisho. Eli, mwite mama. Nauliza mke, na hii ndio nimekuja nayo mimi. Hii pamba nimekuja nayo mimi kwa sababu nimekuja na familia. Rudi nyuma ione. Hii waone familia. Huyu mamangu huyu hapa. Mamangu huyu hapa. Hii gari yako, si ndio? Amekununulia nani? Watoto. Watoto wamenunulia, hii ndio gari yake. Mamangu huyu hapa. Nilikuwa nauliza marafiki zangu mjini huko. Kila siku wanasema tunaenda kwa wazazi, naenda kwa wazazi. Mbona tuone picha za wazazi wenu wanakaa wapi? Yaani wazazi wenu wanakaa wapi? Huyu mamangu. Huyu mamangu ametuzaa tuko watano. Nuba njoo. Njoo, Ashafu njoo. Mama nenda kapumzike. Huyu mdogo wangu. Mdogo wangu yuko vizuri sana, cheka palipopoa. Nauliza nyinyi mkienda kwa wazazi wenu mnakuwa hivi, tuonyesheni picha za wazazi wenu.
Nakuwa hivi.
Njoo. Na hapa nimempandia. Haya ni malimao.
Huyu hapa malimao, malimao.
Haya nimempandia. Njoo. Haya nimempandia malimao. Wewe ukienda kwa wazazi wako malimao anapata? Huyo ndio tajiri, young billionaire.
Doni.
Nuba Auto Accessory. Huyu nimepanda malimao.
Kwa hiyo hadi malimao umepanda.
Wewe unakaa na mzazi wako malimao anapata wapi? Bao mpaka anunue. Njoo, njoo Nuba, njoo Nuba, bado, bado. Kaa hivi, kaa hivi, kaa mlisho. Wewe ukienda kwa wazazi wako maji yakikatika, wanatumia maji gani? Tumeweka tenki juu. Tumeweka tenki juu. Tumeweka tenki juu. Sasa nakuuliza wazazi wako wako hai unawafanyia nini?